Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media, na ripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na ripoti leo inamhusu Profesa Jay, ambapo leo amewasili hapa bungeni kwa mwaliko wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Na hapa Profesa Jay tumezungumza naye, ameeleza machache kati ya mengi, na kikubwa zaidi amewashukuru Watanzania kwa namna ambavyo waliungana naye kipindi cha matatizo, lakini pia ameizungumzia rekodi yake ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni audio ambayo inaitwa Siku 462, ambayo humu ndani amezungumza namna ambavyo alivyokaa hospitali kwa siku zote. Sasa amesema hivi karibuni video yake itatoka, kwa hiyo Watanzania wakae tayari kwa ajili ya kuipokea. Lakini pia amezungumzia foundation yake ambayo sasa hivi ameamua kujikita huko kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wagonjwa wa figo. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Kwa kweli nimefurahi sana, nimepokelewa vizuri sana kuanzia kwa walinzi magetini, walipokuwa wakiona Profesa Jay walikuwa wakinishangilia, lakini pia wabunge wenzangu na watumishi wa bunge pia wamefurahi sana kuniona, na mimi nimefurahi sana kuwaona. Kwa kweli inaonekana Tanzania ilinimiss na mimi niliwamiss pia. Lakini kikubwa ni kwamba nashukuru sana kwa mwaliko wa Mheshimiwa Spika kuweza kuja kuleta awareness ndani ya bunge, kuelezea nini foundation yetu inafanya, Profesa Jay Foundation, especially kwenye masuala ya figo ambapo tumebase nayo tukiamini kwamba ndio kitu cha kwanza ambacho kinawasumbua Tanzania wengi sana kwa sasa. Kwa hiyo nashukuru wabunge kwa kuipokea hoja hiyo kwa kishindo, na kama mlivyoona wabunge wengi wamepiga makofi, wameonesha kukubaliana kutuchangia kwenye foundation ambayo fundraising itafanyika tarehe 24 mwezi huu Novemba pale Mlimani City, Dar es Salaam. Na kwa kweli tunawashukuru sana wabunge wengi wameonesha nia ya kuja kushiriki na sisi, lakini nitumie wito huu pia wa Wasafi TV na Clouds TV pia kuweza kualika wadau wengine mbalimbali waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuchangia, maana afya za Watanzania zinaumia na watu wengi hawana uwezo wa kulipia dialysis na magonjwa haya ya figo ambayo ni ya gharama kubwa sana. Hilo jicho Profesa Jay tumetumia, tumeliona na tumeona kwamba tuwaambie Watanzania kuhusiana na jambo hilo. Nimejisikia faraja sana. Nimejisikia faraja kukutana na wabunge wenzangu niliokuwa nao mwaka 2015, 2020. Lakini pia wabunge wapya wameonekana kuwa excited sana kuniona, maana wengi wameonekana kuwa wakinisikia tu, lakini na walikuwa wakinifuatilia michango yangu, na wengi nilikuwa role model wao. Kwa wamekuja kunipongeza na wengi wameonyesha kwamba wako pamoja na mimi na wanashirikiana pamoja na mimi. Lakini pia wengi wameonyesha kuwa wako excited sana na hii foundation kutokana na hiki tunachokifanya cha kuchangisha masuala ya figo, kwa sababu awareness inatakiwa sana kwa Watanzania na wengi walikuwa hawajui nini madhara ya figo, kwamba hata watoto wadogo wanaweza kazaliwa leo mtu anakuwa na matatizo ya figo. Kwa sio kwa watu wazima tu, hata watoto pia yanawakuta, na sasa hivi limekuwa ni janga la taifa. Ndio maana tumeona tuwekeze nguvu zetu kwanza.
Tumesikia ngoma mpya ambayo ukizungumza hali halisi jinsi ilivyokuwa, Watanzania wanatamani pia waione kwenye TV. Mapokeo yamekuwa makubwa sana. Pengine watarajie lini video ya hii ngoma ambayo umeimba hivi karibuni?
Kwanza kabisa niwashukuru Watanzania kwa kuweza kuiweka ile ngoma, sasa hivi iko trending namba 2 Tanzania, na ni audio tu, iko namba 2, imezitoa video nzuri kubwa na wasanii wakubwa. Kwa nawashukuru sana Watanzania kwa kunisupport, kwa kuipokea kwa kishindo. Lakini pia kingine ni kwamba video ipo tayari, tumeshoot, lakini tunaendelea kuleka marekebisho madogo madogo. Nadhani muda sio mrefu tutaiachia. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa video ya siku 462 ambayo kwa kweli nimeeleza maisha halisi niliyopitia kwa siku zangu nilizolazwa Muhimbili na India na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Watu wakae tayari, waendelee kusubscribe Profesa Jay Foundation na Profesa Jay YouTube.